Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo Ijumaa ya tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa. Ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni FAO yaanika fursa masoko 14 ya mazao, nchi yaweza kuvuna trilioni 9.5 kwa mwaka, bei elekezi mbolea aina 17 hadharani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mpango aagiza vyuo vishirikishwe BBT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Sekta binafsi yaongeza ushiriki kujenga uchumi. Habari katika ukurasa wa gazeti limeandika binti wa Yombo asimulia kilichotokea Dodoma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wengine 367 wahama Ngorongoro. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi dawa kerwa vigodoro kucheza nusu uchi. Habari katika ukurasa wa 20. Majaliwa tuzitumie fursa kuongeza watalii. Habari katika ukurasa wa 2. Tume ya chunguza watu kupotea mikoa 15. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5. Wakulima wafugaji wahadharishwa upungufu wa mvua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili kipambwa na picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akifurahi na kuimba na watoto Suluhu Sports Academy baada ya kuwasili katika eneo la mradi wa Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji, amwagiza katibu mkuu amwandikie Rais Samia kuhusu suala hilo. Tume ya haki za binadamu kufanya uchunguzi matukio 80 mikoa 15, azungumzia sakata la Ngorongoro akiitaka serikali ijadiliane na wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mwananchi imeandika kesi mauaji asimwe korti yazuia kuwataja mashahidi. Habari katika ukurasa wa 3. Othman mabadiliko yafanyike jeshi la polisi. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika TMA yatabiri upungufu mvua za vuli maradhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. CHADEMA yamshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro, yamtaka kama mfariji mkuu kuwasikiliza wananchi, yashauri serikali irudi katika meza ya majadiliano kuzungumza na wananchi na wahamishwe kwa ridhaa yao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Dkt. Mpango wa uwekezaji sekta ya umwagiliaji kuandika historia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Profesa Kitila asisitiza uchumi wa viwanda. Habari katika ukurasa wa 4. Jaji aridhia ombi la DPP kesi ya mauaji ya mtoto albino. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango atoa maelekezo kwa Wizara ya Madini. Habari katika ukurasa wa 2. Madaktari wa DRC waja kujifunza JKCI. Habari katika ukurasa wa 10. Papa atoa wito wa amani duniani. Habari katika ukurasa wa 19. Tanzania tuna fursa nyingi za utalii, Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipamba habari picha ambayo pia ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vijana kujirekodi video chafu janga, ufuatiliaji wa jeshi wabaini mambo ya kutisha. Habari katika ukurasa wa 3. Mbowe Rais Samia aunde tume ichunguze watu kupotea utekaji. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango puuzeni dhana ya ukame Dodoma, mkoa huu una fursa tele. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika wamchangia fedha wakili Madeleka kwenda kortini kesi ya Afande. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yakosoa vikali kalipio la kamishna wa polisi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ajali ya basi lori ilivyokatisha uhai wa watu 4. TMA kutakuwa na uhaba wa mvua, kuweni na hadhari. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti hili michezo katika ukurasa wake mbele likiandika Rais Samia azisushia neema Simba Yanga. Habari katika ukurasa wa 24.
Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dodoma yatajwa kuwa na fursa lukuki kiuchumi. Dr. Mpango ahitimisha ziara ya kikazi kwa kishindo, wataka wananchi wawekezaji kuzichangamkia. Ainisha uwepo fursa za kilimo zaituni kwa Mamanga, uwepo madini ya kimkakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Atafutwa kwa kumtoboa macho mtalaka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamtafuta mkazi wa mtaa wa Ndala Paul Shija kwa tuhuma ya kumtoboa macho na kitu chenye ncha kali mtalaka wake Esther Mtanga mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Kundikiri, na kumsababishia majeraha kabla ya kutokomea kusikojulikana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. PM Majaliwa ataka fursa zitumike kuongeza watalii wa ndani na nje. Habari katika ukurasa wa pili. THBUB yafanya uchunguzi kupotea kwa watu nchini. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi ziarani China. Habari katika ukurasa wa 5. TMA yatangaza msimu mpya wa mvua za vuli. Habari katika ukurasa wa 3. Wananchi Ngorongoro wahama kwa hiari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Balozi Dr. Batilda na mikakati ya kuleta maendeleo mkoa wa Tanga. Habari katika ukurasa wa 11. Ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru umepambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiweka jiwe la msingi ujenzi wa kituo cha kukuza michezo cha Suluhu Sports Academy, ikiwa ni shamra shamra tamasha la Kizimkazi Zanzibar. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Mwinyi, serikali itadhamini wanafunzi 60 elimu ya juu, asema lengo ni kuzalisha wataalamu fani mbalimbali. Habari katika ukurasa wa pili. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa katika picha ya pamoja na baadhi ya wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 6 na cha 4 mwaka 2023 2024. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Ijitimai itumike kuelimisha jamii, kuzilea ndoa, jaji mkuu. Habari katika ukurasa wa pili. Wananchi wakaribishwa ununuzi ndege ya rais Nigeria. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika azma ya kuifungua Pemba kiuchumi ipo pale pale, Dr. Mwinyi. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Awesu atoa msimamo Simba Sports Club, afungukia bao la Tabora United. Habari katika ukurasa wa pili. Nabi kasema Yanga hii nusu fainali, amtaja Chama Dube, rekodi za mbeba Gamondi. Habari katika ukurasa wa pili. Mizengwe ilivyotibua ndoto ya Nico Njohole. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Uwoya hakuna wasanii Bongo Movie. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Kumekucha riadha taifa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Man United kimenuka. Habari katika ukurasa wa 14. 4 DBL zajiweka pazuri. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Ijumaa ni Mashujaa dhidi ya Prisons, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia azibeba Simba Yanga. Gazeti hili limeandika Rais Samia Suluhu Hassan amezipatia klabu za Simba Yanga wadau watakaowekeza wazisaidia ziwe bora zaidi. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hersi kuleta nyota dirisha dogo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais wa Yanga Engineer Hersi amesema wana mpango wa kukiongezea nguvu kikosi chao kwenye dirisha dogo la usajili msimu wa mwaka 2024-2025. Mgunda awaza heshima CECAFA, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lulu aomba usalama kwa binti, habari katika ukurasa 21. Hersi Aziz Ki ghali zaidi Yanga, habari katika ukurasa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.